Urefu ndio nasema mpaka nikae nao tutakapali.
Kwa mkataba bado hamjaingia Mzee Mpili.
Bado hatujaingia.
Hapa upo kwa ajili ya nini?
Hapa nipo katika ajili ya mipangilio ya kibiashara, ndio tutakwenda katika mikataba.
Hakuna mkataba baina yako wewe bado.
Bado tutaumaliza huo mkataba, lakini bado hatujakaa.
Watu wako, ongea na watu wako za kuhusiana na Dar Quality Motors, watu wako ambao wanakufuatilia Mzee Mpili kwenye mitandao ya kijamii, watu wako wa Yanga na Kongo leo, waambie faida za kwa Dar Quality Motors.
Sawa, sawa, unayoeleza kuwa faida ya Dar Motors kwa mimi Mzee Mpili kwa Yanga Afrika. Yanga Afrika iko kama Yanga Afrika na Dar Motors iko kama Dar Motors. Huwezi kukompea kama Yanga Afrika ukakompea kwenye Dar Motors. Mambo ya Yanga yako kama Yanga. Mimi niko Dar Motors katika habari ya kazi zangu nazoendesha kibiashara, naendesha brandi mambo yangu. Yanga niko kama Yanga. Unajua ni Yanga kitu kingine na Dar Motors kitu kingine. Tofautisha Dar Motors na Yanga Afrika. Unanielewa mheshimiwa?
Mashabiki wako sasa, namna gani unawashawishi wajiunge na mashabiki wako? Sio lazima wa Yanga tu, watu wanapenda Mzee Mpili kuanzia kule kijijini mpaka hapa Dar es Salaam.
Sawa, mimi sawa, kwa washawishi kwangu na washawishi kama wana magari wanaweza wakaja kununua Dar Motors kwa sababu mimi niko mzee wao Mzee Mpili katika kampuni ya Dar Motors. Wanaweza kuja kununua spare ya magari. Spare aina yote unaipata Dar Motors, mpaka ya magari makubwa. Ninavyofahamu mimi mpaka mabasi wanapata Dar Motors. Wakati nikiwa mimi Mzee Mpili niko kwenye shirika hili la biashara la spare kwenye Dar Motors, nawakaribisha Yanga wenzangu waliokuwa hata mikoani wana mabasi wafike Dar Quality Motors, wafike Dar es Salaam wanunue spare ya magari yao, kufuatana wanajiunga kwangu mimi Mzee Mpili kwa sababu niko katika mchakato wa Dar Motors. Kama niko katika mchakato wa Dar Motors, hata wao wanaweza kunisaidia kuja kuinua Dar Motors kwa ajili niko mimi ndani ya Dar Motors.
Pendeza mzee.
Sawa, asante sana.
Mzee, na swali.
Sawa basi.
Naitwa Beyeza kutoka Kipepeo Media.
Sawa.
Labda kwa kuwa umesema kwamba watu waje kununua spare za tairi, spare za magari, labda tairi la basi kubwa kama hili shilingi ngapi?
Hilo swala itakuwa wanajibu watu wa Dar Motors. Swala hilo mimi siwezi kuuliza spare ya gari bei gani. Siko kwa subiri. Ukisema hivyo hapa nimekwambia tuko katika mchakato. Mpaka ni katika mikataba bado sijaingia. Hilo swala ndio nitalijua baadaye. Tairi bei gani na kuna spare zingine nitazijua bei gani. Fahamu hiyo process hiyo lazima nipate kujulishwa. Hichi Mzee Mpili kinauza kiasi fulani, hichi kinauza kiasi fulani. Kitakwenda fair, inaeleweka. Sawa.
Labda.
Kuhusu bei ya vifaa vyetu, bei ni rafiki. Kwa hiyo sisi tunakaribisha wateja wafike dukani, kuna ofa nyingi, na ukiangalia msimu huu wa Ramadhani tuna ofa kabambe zipo za bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawakaribisha waje, wateja wa jumla na rejareja, kuna punguzo la bei.
Naitwa Patrick Nyangasa kutoka Ona Media. Swali nitauliza watu wa Dar Motors. Kwa watu ambao wako Dar es Salaam sasa watafahamuje hapa ofisini kwenu kwa maana ya mahali na nini?
Okay, sisi tunapatikana Tabata TOT Vasan Plaza. Ukifika hapo, yani tuko kwenye open space. Kwa ukifika tu Vasan Plaza ni direct tunaona Dar Quality Motors, unapanda juu tunakuhudumia.
Na kwa Dar es Salaam hatupo hapa TOT peke yake, tunapatikana pia Magufuli Bus Terminal, pale kuna branch yetu, pia Kariakoo mtaa wa Livingstone na Amani tunapatikana pale.
Na mikoani tayari mmeshafungua matawi.
Na mikoani pia tumefika mkoa kama Dodoma, tuko pale Dodoma mjini, Kahama tuko Kahama mjini, Shinyanga pamoja na Moshi. Kwa hiyo bidhaa zetu zinapatikana katika mikoa hiyo, na hata wateja katika mikoa tofauti tofauti ambapo hatujafika, sisi tunaweza kusafirisha mizigo kwa uhakika zaidi.
Swali. Naitwa Ramadhani kutoka Mwana Afrika. Swali langu ni kwa uongozi wa Dar Quality. Je, ni kweli na mnamtangaza Mzee Mpili kama balozi na bado hajakaa kujadili mkataba wake?
Ni kweli tunamtangaza Mzee Mpili kama balozi wetu, lakini swala la mkataba tayari tushaongea na management yake. Kwa hiyo management yake wataweka sawa hili.
Labda mwana Afrika, hii tuliweke sawa, kwa sababu hivi vitu vinabaki, au sio? Isije kaumiza, kwa sababu huyu ni mtu mzima na tunajua ukishafika umri kama huu kuna baadhi ya vitu sometimes kama unasahau, eh? Lakini kiuhalisia huwezi kufanya kazi bila makubaliano, au sio?
Kwa sababu kitu ambacho tunaogopa baadaye lawama, sababu wanaotuangalia ni Watanzania wote. Mwisho wa siku kuna maswali yatakuja ya kimsingi, au sio? Babu akapata hitilafu yoyote, alishie kupata endorsement sehemu fulani na watu fulani walionekana, hela zimepelekwa wapi, au babu alifaidika na kitu gani? Kwa hiyo babu nadhani tu katika kuliwasilisha jambo alishindwa kuweka sawa jinsi ambavyo ilitakiwa iwekwe, lakini makubaliano yapo na Dar Motors, ndio maana mpaka sasa hivi tumefika hapa. Isingekuwa makubaliano hakuna, babu asingekaa kwenye hichi kiti muda huu. Kwa makubaliano yapo.
Pengine ningependa labda kufahamu kutoka kwako Mzee Mpili, kuna mtu yoyote ambaye yuko nyuma yako anakusimamia? Kwa sababu tumeshaona kuna masakata mengi sana, hususan kama hivi ya mkataba, pengine tunaona rafiki yako kipenzi tunamshuhudia sasa hivi Faisal Salum Abdallah Mtoto anatamba tamba huku na kule kuhusiana na swala zima la mkataba. Vipi kwa upande wako, nyuma ya mtu kuna mtu ambaye anakusimamia na kuweka mikakati yote mambo sawa dhidi yako na Dar Motors?
Hiyo haina shida, hiyo yupo, haina shida. Mimi ninavyofahamu yupo, haina tatizo, mambo yataenda vizuri. Huyo mtu yupo, haina shida yote.
Swali kwa Mzee Mpili. Labda sasa tumejua kwamba unaingia kwenye masuala ya media kama hivyo hapo. Je, ungependa kufanya kipindi gani au utafanya kipindi cha aina gani kwenye media hiyo?
Media yetu sasa, media hii
Hiyo ya Swahili, umesema utakuwa mtangazaji,
So
Swahili TV,
ni mtangazaji, ni mtangazaji.
utafanya kipindi cha aina gani? Michezo, mtangazaji michezo au entertainment za aina gani au current
sementi yote ya kukaleti hasa kama ya michezo mpaka ya kibiashara, yote ya biashara mpaka ya michezo nitaikaleti katika misingi hiyo ya kutangaza, haina shida, kwa sababu nishakuwa nao pamoja na niko nao kidogo muda mrefu.
ya michezo?
Kufuatana hali halisi, nitakuwa na uzoefu wa kuweza kutangaza katika redio ile ya pale mtaa ya pale, haina shida.
Jamani, mimi nadhani ndugu zangu bwana, maswali yameisha. Maswali yameisha sababu mzee naye Swaumu kidogo mambo yanazidi kuwa mengi, au sio? Sisi tutoe shukrani kwa waandishi wote wa habari ambao wameweza kufika hapa kumsupport mwandishi mwenzao wa habari Mzee Mpili.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru
Anapatikana ndani ya Swahili Online TV, pia anafanya kipindi chake cha Miusho ya Mzee Mpili, kinahusu sport kipindi chake na vitu vingine kibao, au sio?
Swahili Online TV haina shida.
So Watanzania wamsupport Mzee Mpili, sasa hivi karudi, yupo sehemu salama, mikono salama, Dar Quality wanasababisha Mzee Mpili sasa hivi naye anapumua, anapendeza kama hivi, afisa usalama, everything anytime kama anavyosema
Sasa labda kwa kutuaga sasa, angetupa kionjo japo tuondoke nacho cha Mzee Mpili, yani japo kidogo angetuonjesha kidogo
mzee.
Kionjo kama kipi unachokitaka?
kionjo chochote ambacho utakuwa unakifanya wewe kule, tupe kionjo tuondoke nacho sisi.
Kipindi
Ni kipindi cha mieyusho
Cha miayusho.
cha Miayusho.
kama anatangaza fulani.
Tupe tangaza tuondoke nacho hicho mzee.
Wafungulie kipindi hapo mzee.
Tufungulie kipindi hapo.
Wafungulie kipindi mzee.
Anachekesha. Sasa miayusho ya Mzee Mpili si ndo kama ninavyosema.
Fungua, ifungue.
Wewe fungua tu mzee.
Mimi nikiwa Mzee Mpili niko katika kipindi changu cha miayusho, NS ya mambo ya kibiashara. Hiyo miayusho haina tatizo, haina shaka. Kama nikiwa Mzee Mpili na mimi naeleweka. Hicho ndio kipindi first level namba 1, Mzee Mpili miayusho. Natosha.
Bwana, shukrani ndugu.